Jioni hii ya leo kutujalia kuwa wazima au mimi ni mzima na imani ya Watanzania wenzangu wote ni wazima. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Leo mada yangu ya leo itakuwa ni mada ya uwekezaji kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa utaratibu wake na mfumo wake wa uwekezaji hususan ni eneo la bandari. Mimi leo mada yangu ni hiyo. Na kwa nini nimeanza na swala la bandari? Ni swala ambalo kwa watu wanalipiga kelele sana, wanasiasa, viongozi wa dini, yani kila mmoja na mtazamo wake kuhusu swala la uwekezaji hasa hususan na bandari. Jamani, mimi niseme Watanzania wenzangu, swala la uwekezaji halikuanza leo wala jana wala juzi. Uwekezaji huu ni miundombinu au ni mpango maalum wa serikali, hususan serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ili Watanzania wapate kipato kinaendana na malengo ya serikali, hususan uwekezaji wa bandari. Bandari inataka kuwekezwa, lakini miuzi imekuwa mingi. Lakini mimi niseme hivi, hajaanza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan uwekezaji peke yake. Wamepita viongozi marais wote watano kama sikosei. Kila mmoja kaja na mfumo wake wa uwekezaji. Kila mmoja kaja na mbinu yake ya uwekezaji. Kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita. Kila rais kiongozi anayekuja basi ana mfumo wake wa uwekezaji. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan uwekezaji hususan bandari aliuweka wazi, hakuficha. Hakuficha, isipokuwa mimi kinachonishangaza mimi, wameingia viongozi wengine wa dini, wanasiasa kupinga swala la uwekezaji wa bandari. Mbona hapo nyuma kuna watu waliwekeza viongozi, tena miradi mikubwa, migodi ya makaa ya mawe watu waliwekeza kwa gharama kubwa. Hatukumsikia kiongozi yoyote, sio wa kisiasa wala wa kidini, akajaribu kulipinga lile jambo, akasema vipi Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa, kwa nini uliwekeza kule, ulikodisha kule kwa muda mrefu? Hatukumsikia mwanasiasa yoyote, hatukumsikia viongozi wote wa dini wakipiga kelele. Na katika kumbukumbu zangu mnamnukuu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, awamu ya tatu, sorry, alisema katika jambo ambalo kwa nalijutia ni hilo, kuna vitu alivifanya kinyume ya utaratibu, lakini hatukumsikia kiongozi yoyote wa dini wala mwanasiasa wa vyama vya upinzani wakipaza sauti wakisema Benjamin Mkapa amekosea. Hatukuwasikia Waislamu wala Wakristo wakisema kama bana Benjamin Mkapa alikosea na aliwekeza mradi mikubwa mikubwa. Iweje leo Dr. Samia Suluhu Hassan uwekezaji wa bandari watu waanze kumjaji, waanze kuuliza maswali mingi? Maswala ya nini? Ndugu wa Tanzania wenzangu, tumwacheni rais afanye kazi. Tumwacheni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ayafanyie kazi hii miradi. Na kuna miradi mingi ambayo kwa kuna viongozi waliwekeza, hamkupiga kelele, hamkupaza sauti. Sikusikia maandamano hata siku moja kipindi cha Benjamin Mkapa kama bana migodi ya makaa ya mawe imewekwa kwa miaka mingi, imewekezwa kwa miaka mingi watu wa nje. Na cha ajabu sasa, si Waarabu hao, Si Waarabu, ni watu wa magharibi. Je, ni mlikuwa wapi kina Tundu Lissu? Mlikuwa wapi Tundu Lissu? Mlikuwa kina Mbowe, mlikuwa wapi? Kipindi Mkapa anakodisha au wanakuja wawekezaji wanawekeza migodi ya makaa ya mawe, mbona hamkupiga kelele? Iweje leo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawekeza swala la bandari tena kwa maendeleo ya taifa letu, mnapiga kelele, mnapaza sauti. Je, mlikuwa mnamwogopa Mkapa? Mheshimiwa Rais awamu ya tatu, mlikuwa mnamwogopa? Sasa iweje leo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawekeza, wamekuja wawekezaji falme za Kiarabu wanataka wekeze bandari, watu wanapaza sauti. Hapa pana viashiria vya udini, hapa pana viashiria vya udini. Huu udini tuuacheni, tusiupe nafasi. Hauna nafasi huu katika nchi yetu. Na ndio maana rais wa awamu ya kwanza hayati baba wa taifa alikemea udini, alikemea sana na akapaza sauti. Iweje leo eti katokea Mwarabu anawekeza, munaanza kusema eti Waarabu watakuja kuchukua vitu vyetu, eti Waarabu wanakuja kuuza mali zetu. Serikali yetu itakuwa haipo, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama itakuwa havipo. Eti mbona vyombo vyetu vya ulinzi viko salama tu, viko vizuri, kila idara. Yaani Mwarabu atoke huko kwao eti anakuja kuchukua bandari yetu, anakuja kupangisha, museme eti atachukua na nchi yetu. Hayo mambo hayapo. Mwacheni Dr. Samia Suluhu Hassan afanye kazi zake kama kisheria inavyotakiwa, afanye kisheria na yanaenda kisheria. Nataka mimi mumheshimu rais, aheshimiwe. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aheshimiwe. Si kila mmoja anamtolea maneno, sio haki. Dola kapewa, kakabidhiwa kisheria. Hakwenda tu kutoka kwa Zanzibar kaja akachukua dola. Amekabidhiwa dola baada ya kutokea dharura ya Mwenyezi Mungu, baada ya kifo cha Dr. Pombe Magufuli kufariki, makamu wa rais kisheria kikatiba anachukua madaraka. Lakini nyinyi leo mmekuwa ni kero, imekuwa ni shida, munamsema, munamsimanga Mzanzibari kaja kuuza bandari yetu. Haya maneno yanatokea wapi? Haya maneno yanatokea wapi? Mbona mengine hamuyasemi? Mbona mengine hamuyasemi ambao kwa yapo? Mmemwona huyu tu. Hebu acheni kumdharau rais wetu. Kama nyinyi hamumpendi, sisi tunampenda, tunamjali, tunamheshimu. Kama nyinyi hamuheshimu, sisi tunamheshimu kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Tunamheshimu, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini tusimheshimu? Sasa nyinyi mnatokea watu mnaanza kusema maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Kama mzee wangu Tundu Lissu, unasema anajiita rais, anajiita. Yule hakujiita kama ni rais. Ni rais kaekwa kisheria, kikatiba. Unasemaje maneno ya ajabu ajabu kama hayo? Eti anajiita rais, kajiita. Yule hakuitwa, hakujiita. Ameitwa kwa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe unasema eti rais kajiita, anaitwa rais. Sidharau nini hizo mzee wewe? Acha kumdharau rais. Usimdharau rais wetu. Mbona ulivyokuwa ulivyokimbia hapo alikuja kukuangalia yeye mwenyewe ndio alikuja kukuangalia. Wewe ndio alikuja kukuangalia Ubelgiji ulipokuwa. Lakini leo unasema eti anajiita rais. Anajiita kaitwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muheshimu rais. Umuheshimu. Sio mtolee maneno. Unapomtolea maneno na sisi hatutakubali. Kaka kikatiba. Kaka kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakujikalia tu.
Au katoka Zanzibar kaja kukaa tu. Yule kakaa kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imemweka. Mbona ulikuwa mzungumzi? Alipokuwa Mheshimiwa Dr. alipokuwa Mheshimiwa Magufuli hapa, ulikuwa haupo, umeondoka kabisa na nchi umekimbia hii. Nyote mliondoka nyinyi. Mlikimbia nchi hii. Sasa hivi mnaanza kuleta mdomo. Mnatoa maneno. Hata huoni aibu. Mheshimiwa Tundu Lissu, huoni aibu? Ni maneno mengine yana maudhi. Maneno mengine sio kumwambia rais wetu. Maneno mengine jitathmini kabla hujazungumza. Halafu unataka dola eti upewe dola. Upewe dola, unamdharau rais wetu. Hicho kitu si hatukubali. Muheshimu rais na sisi tukakuheshimu. Umuheshimu rais wetu na wewe hatutakuheshimu popote pale utakapokuwa, hatutakuheshimu. Kwa sababu unaona sasa unapindukia mipaka. Nimekusikiza uliporudi uwanja wa ndege, ulipotoka huko nchi za nje, sio umetoka wapi huko? Umepindukia mipaka Tundu Lissu. Unasema eti anajiita, anayeitwa. Si dharau nini hizo? Acha dharau. Uache dharau Tundu Lissu. Ulikuwa huongei, mmekimbia nyote, mnapiga kelele nje wote kina Lema huko. Mmepoteza kabisa nchi, mlikuwa hamuonekani. Kakupani uhuru mnamuona mjinga. Kakupani uhuru mnamuona hajielewi. Kakupani uhuru wa kufanya kila kona mikutano mnamuona kakosea. Iko siku mtakuja kumuona tena mbaya atakapofanya maamuzi. Ndio, ili ujue dola. Nakumbuka Dr. Salimini Amuri alisema hivi, usichezee dola, usichezee dola, chezea ndevu. Na Dr. na nakwambia Tundu Lissu, usimchezee mama. Usichezee dola Tundu Lissu. Usichezee dola. Hii ni dola. Hii kawekwa kwa muhimili wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe unaweza kusema eti anajiita rais. Anajiitaje? Kaitwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uache maneno ya kumdharau. Uache maneno ya nini? Ya kumdharau rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuheshimu. Humuheshimu rais na hatakuheshimu kabisa. Hatakuheshimu. Ndio tutakusema popote pale ulipo. Mlikimbia nyote hapa nchi. Mbona Magufuli mlikuwa mfanyii upumbavu huu? Kwa sababu tuseme ukweli, alipokuwa Magufuli nyote mlikimbia, hakuna hata mmoja, hakuna Lema, hakuna Tundu Lissu, hakuna huyo Mbowe, wote ndani, wote kimya. Leo kakuacheni uhuru, mnamwona kama kakosea. Hajakosea. Kuna siku atapokiwasha mseme mkamwona mbaya.